Kwingineko, ofisi ya kamishna wa kulinda data imefichua kuwa bado haijabaini idadi kamili ya Wakenya waliosajiliwa kwenye jukwaa la Worldcoin. Kamishna wa data ameiambia kamati ya mawasiliano kuwa Worldcoin ilianza kukusanya data nchini Kenya Mei tarehe 31 mwaka 2021, lakini afisi yake iligundua kuwa data ilikuwa ikikusanywa mwaka mmoja baadaye mnamo Aprili mwaka 2022, wakati Worldcoin ilipoanza kuchukua data kupitia macho ya Wakenya kama namna ya usajili. Brian Mushiri anaarifu.
Akiwa mbele ya kamati ya idara ya mawasiliano, habari na ubunifu ya bunge la kitaifa, kamishna wa data Immaculate Kassait Jumanne alisema kuwa Worldcoin ilianza kukusanya data mnamo Mei tarehe 31 mwaka 2021.
In April 2022, it came to the attention of the Office of the Data Protection Commissioner that Worldcoin had been collecting sensitive personal data from persons residing in Kenya and transferring the same out of Kenya. Thereafter, on 19th of April, the office wrote to the Chief Executive of Worldcoin via a letter requesting for information into the collection of sensitive personal data, particularly the legal basis for collection, transfer of the personal data, proof of consent for the transfer, amongst other issues.
Maswali sihaba yaliibuliwa na kamati hii.
You are not working to your ability to the level best. If you give a certificate on April 2023 and you, after a month or days, you give another certificate to cease the same operation you approved, there must be something in a mess.
I think in our response, and even the response by the CS, we tried to distinguish between the registration process and the inspection process. And we did say, even though we issue with a registration certificate, it does not mean you are compliant with all aspects of Data Protection Act.
Kassait anasema hakuna makubaliano kati ya ofisi ya tume ya kulinda data na Worldcoin kuhusu mbinu zinazohusu ukusanyaji wa data. Wiki iliyopita, serikali ilisimamisha shughuli zote zinazohusiana na Worldcoin nchini. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.